Tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Leo hii tena tuna mtaalamu wetu, mwalimu wetu, na aweze kutupatia madini kuhusiana na blue economy ama uchumi wa blue. Kama tulivyozungumza katika kipindi chetu Safiri Salama na Merikebu, ni mojawapo pia ya malengo yetu ya kutoa elimu ya uchumi wa blue ama uchumi wa bahari. Karibu ndugu mtazamaji.
Habari za mchana huu ndugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Kwa mara nyingine tena, majina yangu ni Captain Konsi Mgawe. Leo nimekuja na mada tofauti kidogo, kwa sababu kama nilivyozungumza katika vipindi vilivyopita kwamba bahari ndio sekta mama, na kwa kujua bahari sekta mama, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia tu madarakani alikuja na wimbo wa uchumi wa bluu. Dr. Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, amekuja na wimbo wa uchumi wa bluu, na ndio maana tukaona miradi mikubwa ikiendelea Zanzibar na miradi mikubwa inaendelea upande wa Tanzania bara. Sasa sisi kama wadau wa hii sekta tuna kila sababu ya msingi. Kwanza ni haki yetu kikatiba kama raia wa Tanzania, lakini ni haki yetu kikatiba kama wapiga kura, lakini ni haki yetu kikawaida kama wananchi, lakini haki yetu kikatiba kama wataalamu kuona na sisi at least tunaweza tukataja mawili matatu ambayo kwa njia moja au nyingine yanaweza yakasaidia kufikia katika lengo la huo uchumi wa bluu ili uweze kuwa productive, lakini uwe sustainable, uwe productive and sustainable, yani uweze kuleta matunda yaliyokusudiwa, lakini pia uweze kuwa endelevu. Sasa bila kupoteza muda, katika kipengele cha kwanza, hizi ni hints, ziko kama hints 9, lakini mle ndani zinaweza zikawa zinazaa vitu vingine as you are moving. Lakini hint ya kwanza katika sekta yoyote duniani, katika maendeleo yoyote duniani, hivi vitu tunavyovitaja hapa vina play role moja kubwa sana, hivyo vingine vinakuja kusupport hivi nitakavyovitaja hapa. Na hiki cha kwanza ndio cha kwanza hata katika mambo mengine yoyote utakayotaja. Professionalism, hicho ndio cha kwanza. Professionalism sio kuwa marina peke yake. Akiwa mhasibu ana CPA ni professional katika accountants. Akiwa ni mtu wa procurement ana CSP ni professional kwenye masuala hayo yana. Akiwa ni daktari ana vyeti vyake vya medicine ni professional katika medicine. Kwa hiyo professionalism ni kipengele namba moja ili kuweza kufikia malengo ya kitu chochote. Ukichukua mfano mzuri tu, ukawa una tundu la duara hapa, halafu una square peg. Bahati mbaya mimi sio mchoraji mzuri sana. Una square peg, una peg ya square. Ukiifiti hapo, maana yake kitakachotokea ni kitu kama cha namna hii. Ukiangalia sasa, kuna hizi gap unaona huku, kuna gap unaona huku, kuna gap unaona huku, kuna gap unaona huku. Hizi gaps ndio hizo delays. Unakuta serikali inataka kufanya mradi fulani, lakini inatokea ucheleweshaji kwa sababu aliyepewa kuhandle hicho kitu probably hana professionalism katika eneo hilo. Utakuta kuna inefficiencies. Ile miradi haifanyi au hiyo taasisi aliyopewa kuiendesha haiwi efficient vile ilivyokusudiwa kwa sababu ana knowledge gap kama tulivyozungumza kwenye ile darasa letu lililopita. Hizi unakuta ndio losses pia, hasara. Mtu kapewa haelewi nini cha kufanya, inaleta hasara. Lakini pia unakuta kuna hata yale manyanyaso, ukandamizaji unakuja na kitu kama hiki. Suppose una bosi wako hana taaluma ya hicho kitengo ambacho taasisi inataka mtu mwenye taaluma fulani. Wewe wa chini yake una hiyo taaluma kwa weledi ambao na yeye anajua kabisa huyu jamaa wa chini yangu hapa ni mtaalamu katika sekta hii. Unafikiri mpaka awe positive sana, lakini katika nature ya kawaida ya binadamu ataanza kukuona wewe ni threat, na kupitia kukuona wewe ni threat, kinachofuata ni nini? Ataanza kama ni chuki, kama ni kuhinder progress yako, kama ni kutaka kukuhamisha. Sasa yale yote yanayofanywa kunapelekea kuyumbisha ile taasisi. Na tukisema hii professionalism ni core value ya taasisi yoyote, taasisi yoyote core value yake ni professionalism. Sasa professionalism kama kuwa ni main core value, hii ni kama main core value, huwa inazaa core values zingine ikiwemo accountability, uwajibikaji. Mtu anakuwa mwajibikaji sana kwa kile kitu anachokijua. If you have a knowledge gap in something, ufanyaji kazi wako utakuwa ni wa kusuasua. Kwa hiyo ina maana uwajibikaji wako wewe Hata ikipigwa tu simu na mkubwa, asije hata kutaka information gani, yani unakuwa wewe una wasiwasi kwa sababu eneo lile haufiti. Na ndio maana hata serikali kwa kutambua hilo, haijawahi kutokea hata siku moja katika hospitali zetu hizi mkurugenzi mkuu wa hospitali kama ni ya Muhimbili, kama ni Mloganzila, kama ni ile ya Dodoma Benjamin Mkapa, akatafutwa labda mhasibu ndio kwa hata siku moja. Utasikia kina Profesa Janabi kwa sababu ni watu magwiji kwenye medicine, kina Dr. Chandika kwa sababu ni magwiji kwenye masuala haya, kwa sababu eneo lile hata kama inatokea tatizo lolote hawezi akamwambia Dr. Samia Suluhu kwamba samahani mama, nilipotoshwa na nani, na wakati wewe ndio mtaalamu katika eneo hili, wewe ndio mbobezi. Hawezi. Sasa hizi sababu nyingi unakuta mtu asipowajibika vizuri anasingizia alipotoshwa. Hii accountability inakujaje? Wewe katika ile sehemu umebobea katika elimu, utakuwa unashusha directives, inapunguza kile kitu tunachoita shauri au advice. Ukienda kwenye ofisi nyingi, faili limejaa shauri, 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 shauri. Sasa chukulia mfano, Mheshimiwa Waziri anataka information fulani kutoka kwenye taasisi yako. Yule aliyoko juu kwenye ile taasisi hana expertise nzuri katika lile eneo, anashusha chini kwa meneja wake, labda kwa mkurugenzi, mfano labda ni mkurugenzi mkuu, anashusha kwa mkurugenzi, bwana hiki na hiki, shauri. Yule naye akiangalia hivi anakuna kichwa elewi, anashusha kwa meneja, shauri. Yule naye meneja anakaa anaangalia, mara meneja alienda kwa kikao mara nini, delays zinazidi kuongezeka, anashusha kwa ofisa mwingine, ofisa mpaka ikija kutoka kule, huyu naye akishauri, anaweza kashauri kitu cream, lakini huyu manager akashindwa kwenda kukidefend kwa yule aliyemtuma wa mwanzo, akaanza naye ku criticize vitu vyake, akapeleka kitu wakati mwingine kumbe sicho. Lakini kama huyu wa juu akiwa ni mtaalamu, anatoa directives, sio shauri. Anataja Captain Mwakibuja do 1 2 3 4 5 according kwa hii barua imetoka Wizara ya Mambo ya Nje, anampa directives. Sasa ile inapunguza, kwa sababu hizi shauri kama nilivyotaja, hiyo chain imetoka kwa huyu inakuja kwa huyu inakuja kwa huyu, alafu itoke tena kwa huyu ashauri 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 mpaka irudi huko, mpaka itoke kwenye taasisi imeshazunguka mara mbili, alafu ndio iende kwa waziri. Hakijadelay hicho kitu. Kwa hiyo accountability proper inakuja na professionalism. Una taaluma ya lile eneo, lazima utakuwa mwajibikaji kwa sababu unajua na miko ya eneo ulilopo. Lakini baada ya accountability kuna fairness. Katika mfano kama ofisi yako inahusika na kutoa huduma, ukishakuwa mwajibikaji lazima utakuwa na fairness. Utakuwa first come first served. Hauwezi ukuanza kuprioritize watu kwa mambo mengine, labda kaja msichana ndio umhudumie ukaacha mwanaume, au kaja mtu aina hii. Utakuwa na fairness baada ya kuwekwa. Kwanza umekuwa professional, professionalism ile ikakupa accountability kwa mwajibikaji mzuri, lakini through accountability utakuwa na fairness, kwa sababu kama wewe kwako ofisini anayekuja ndio anayehudumiwa, maana yake muda wote watu watakuwa wanaingia na kutoka kupata hiyo huduma yako. Kwa hiyo utakuwa na hiyo fairness. Lakini ukishakuwa na hivi viwili, unawajibika, una fairness, itakujengea kitu kinaitwa integrity, uadilifu. Integrity ni uadilifu, utakuwa mwadilifu kama watu hawajazani, kwa sababu kinachopelekea ile mianya ya rushwa ni ile watu kujazana kusubiri huduma, na wakati mwingine yule mtu ile huduma anahitaji kwa haraka, na akiangalia hivi watu wamejazana, huduma hakuna. Yule anayetoa huduma mara kaingia kunywa chai, mara anatoka anaenda hivi, mara anaenda kuvuta sigara, hana accountability, hana fairness, kwa hiyo hawezi kuwa na integrity. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vina interdepend, lakini origin ni hiyo kwenye professionalism, na kama mfano niliyotoa, ndio maana unakuta maswali sehemu ya hospitali hata kuna manesi. Unajua mambo ya nursing, mtu anaweza kupata mpaka hata PhD ya nursing, lakini haijatokea yule yule mwenye PhD ya nursing kufanywa ndio mkurugenzi mkuu wa hospitali zetu hizi za taifa hata siku moja. Hospitali ina watu wa pharmacy, lakini haitokei hata siku moja yule mfamasia mkuu ndo akafanywa kuwa mkuu wa ile nani. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine yeye atakuwa yuko handicapped ya magonjwa ya kibinadamu. Ukishakuwa una fairness na una integrity, utaweka kuna kitu kinaitwa transparency. Transparency, utakuwa na uwazi, huduma zote zitakuwa wazi, hakuna uficho ficho. Mara mtu unampigia simu akufuata si wapi, hakutokuwa na vitu vingi. Kwa hiyo unakuta origin ni professionalism, inazaa accountability, inaleta fairness, integrity, transparency. Na ukishakuwa na hivi vyote, at the end of the day, kwa sababu wewe umeshakuwa muwazi, umekuwa ni mwadilifu, umekuwa ni muwazi, itakuletea innovation. Utakuwa mgunduzi wa namna gani huduma yako uweze kuiboresha. Mfano, ulikuwa unawahudumia watu manually, unaandika kwa mkono. Baadaye unaweza ukakaa na kitengo cha IT, jamani, mimi napata shida moja, hawa watu kuandika kwa mkono ni hivi na hivi. What if Kitu hiki tukifanya hivi na hivi kiwe electronically, mtu anajaza online alafu tunafanya, yani inakupa innovation, ugunduzi, ule ubunifu katika hilo eneo lako. Kwa hiyo unaona hii element moja tumeeleza in a nutshell tu kwa haraka haraka. Ukikosa professionalism, haya yote ni ngumu kupatikana, kwa sababu you cannot feel it is the wearer who know where the shoe pinches. Aliyevaa kiatu ndo anajua kimembana wapi. Mtu ambaye kiatu hajakivaa hawezi kujua kinabana wapi. Kwa hiyo ile professionalism yako inakupeleka ufanye haya na haya yote. Serikali yetu wakisimama viongozi wote, akisimama Mheshimiwa Rais anataka hata akiwapisha waheshimiwa, si unasikia anasema jamani, mkawe waadilifu huko mnakokwenda, anazungumzia integrity. Mkawe wachapa kazi, anazungumzia accountability. Unaona, msifanye upendeleo. Huwa mnamsikia Mama Samia akizungumza na haya, hata Dr. Mwinyi kisikiza speech zake hivyo hivyo, mkawe waadilifu, mkawe hivi, mkatende haki, yote unakuta yanachezea. Lakini inayopelekea mtu awe na hizi skills ni professionalism, ndio viungo vyake vyote vinakuwa vina zile ethics, kama nikifanya hili profession yangu inanikataza, nikifanya hili haitakiwi, namna hiyo. Kwa hiyo professionalism ni item namba 1 katika kufikia productivity na sustainability ya blue economy. Tunakuja kuna kipengele cha pili, vinaenda pamoja, research and economic intelligence. Hivi vitu vinaenda pamoja, ni very important. Tunataka kuembark full katika blue economy. Kwanza we have to identify hii blue economy yenyewe inagusa vitu gani? Ukizungumzia blue economy unazungumzia ni bahari na product zake, bahari na mazao yake. Hilo ni sehemu ya kwanza, haiishii hapo blue economy. Lakini blue economy inagusa na sekta ambazo zinasaidiwa na bahari. Mfano, hakuna mzigo ambao utatoka nchi nyingine kutoka bara moja kwenda bara lingine bila kuwa na sekta ya bahari in between. Sisi mfano tunaagiza ngano kutoka Russia, sometimes Argentina, lakini most of the time Russia na Ukraine. Inakuja na nini? Mohammed Enterprises Bakhresa wanaagiza ngano kupitia kutumia meli kutoka hizo nchi. Kwa hiyo ukizungumzia blue economy maana yake unazungumzia the ocean au tuseme the ocean na resources zake. Na resources zake. Unatumiaje hiyo ocean na resources zake, au maji na resources zake? Sasa resources katika ocean ni zipi? Kuna oil and gas, yote ni blue economy. Lakini kuna masuala ya transportation, yote ni blue economy. Na hii transportation katika upana wake, maana yake kama huna barabara za kutosha, unaweza ukawa na a very efficient port, lakini bado ikawa ina mkwamo mkwamo kama transport logistics hazijakaa sawa. Yaani maana meli imepakuliwa haraka, lakini ina delay kupakiwa kwa sababu mzigo mwingine unatoka Ndola, Zambia, labda ni washaba, haufiki Dar es Salaam kwa sababu ya labda logistics za barabara hazijakaa vizuri, labda logistics za reli hazijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikisema blue economy ni cross cutting, inagusa sekta zote, inataka hizo sekta zote zifunguke ndio uweze kuihudumia bahari. Kwa hiyo transportation kwa maana yote, kwa maana ya rail, air, road, zote zinakuja. Mfano mzuri, wakati Statoil Mtwara kule walipokuwa wameshamiri, hata vishirika vya ndege vilivyokuwepo wakati ule, ilikuwepo ile Fast Jet, CATC, Precision Air, zote zilichangamka sana. Kutwa nzima ndege zilikuwa zinatua Mtwara. Kwa sababu kwenye ligi kule sign on sign off ni kila mwezi, one on, one on one off. Nenda Singapore, ukikaa hivi kwenye anga la Singapore 24/7 ni ndege tu zinapita kuruka kutua, ni bahari. Nenda UAE kama ni Dubai, Abu Dhabi, Saudi Arabia, ukikaa hivi anga muda wote liko busiest kwa sababu ya bahari. Nenda Scandinavian countries, Norway na wapi, ni bahari tu ndio inafanya hilo anga likawa busy, ni bahari tu linafanya reli ziwe busy, na hata SGR hii imejengwa ni kwa sababu ya kuihudumia bahari. Kwa hiyo ina maana network ya bahari ikikatika, kuna hizo nchi ambazo ziko nyuma kule hazina bahari, lakini zinataka mizigo itokee kwenye bahari, hii inafikiwaje? Ndio maana akasema transport in totality, kwenye means zote za transport bado ni blue economy. Lakini haishii tu kwenye nini, inakuja kwenye renewable energy. Renewable energy, kutumia ule umeme ama wa upepo wa bahari wind, au ukaweka waves, ukatumia mawimbi ya bahari kufua umeme, au ukaweka nani zile tunaita solar farm. Unaweza ukaweka wind farm au solar farm. Kuna masolar panel Yanawekwa, zinajengwa structures fulani baharini, alafu zile solar panel zinawekwa pale, zinafua umeme unaletwa shore. Nchi nyingi zinatumia hizo sasa. Kwa sisi nchi kama Tanzania, na uzuri sasa hivi jambo hili liko chini ya naibu waziri mkuu mwenyewe Doto Biteko, ambaye alifanya vizuri sana kwenye sekta ya madini. Tuna imani haya tunayoyazungumza, hili la energy pamoja na bwawa la Mwalimu Nyerere tunaloendelea nalo liendelee, ni kazi nzuri inafanywa kule, lakini ajaribu kukaa na wataalamu wake waone jinsi gani tutakuwa na renewable energy, jinsi gani tutatumia upepo na mawimbi ambayo yako 24/7 365 days a year yapo. Kama ni turbines zinazowekwa kule na pale, wanaweka turbines zile zile, lakini zinazungushwa kupitia nani mawimbi haya, au wakaweka hiyo wind farm kutumia hizo windmills za baharini zikafua umeme. Kwa hiyo ina maana sasa kwa mikoa ya pwani kuanzia Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na wilaya zake, tunaweza tukatumia umeme huu ule tunauzalisha sasa kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, tukatumia mikoa mingine na ziada tukauza Msumbiji na nchi zingine ambazo bado zinahitaji energy. Kwa hiyo mambo kama haya si lazima mpaka yakafanywe na nchi fulani kubwa na sisi tuje tuyafanye. Hapana, haya mambo madhali yapo katika sekta ya bahari. Basi nashauri sana Mheshimiwa Biteko akiona hii clip, basi aone jinsi gani atakaa na wataalamu wake, hili nalo Tanzania tuweze kujikomboa katika masuala ya energy, kwa sababu katika production kama tunavyozungumza hakuna uchumi, kwa sababu ni kipengele kinachofuata huku tutakitaja chini. Kipo kipengele cha kuhusiana na masuala ya reliable and affordable energy, lakini kwa sababu tumeshakitaja hapa, tutakiona kule chini, tutaki emphasize zaidi. Kwa hiyo hakuna uchumi wowote bila energy. Kama hakuna energy hakuna uchumi, nothing will be moving. Ni energy ndio inafanya magari yanatembea, yamepata nishati ya mafuta ndio magari yanatembea. Ni energy, ni nishati ya umeme ndio viwanda hivi vinafanya kazi, au kama ni mafuta machafu wanatumia. Ni nishati ya gesi ndio kina mama wanapika. Ni nishati ya umeme ndio operations zinafanywa Muhimbili. Without energy there is nothing. Na energy hii main source ni baharini. Kwa hiyo unaona blue economy jinsi ilivyokuwa ni giant. Sisi kwa kuelezea, tuna eneo exclusive economic zone EEZ ya ukubwa wa kilomita za mraba 223,000 EEZ yetu hiyo. Lakini tuna coastline yenye urefu wa kilomita 1425 plus or minus. It's a long coastline. Lakini tumeitumiaje? EEZ tumeitumiaje? Ambako ndo hata deep sea fishing zinafanywa huko. Na je, hii coastline yetu tumeinvest sawa sawa? Bado tunaendelea kutaja vitu ambavyo viko kwenye blue economy. Tuna marine tourism. Marine tourism ni blue economy, watu wanakuja kutalii. Tuna seabed mining, kuchimba. Unajua baharini pia kuna madini huchimbwa. Kuna manganese ambayo manganese ndio hii inatengeneza hizi crystal display, hizo madisplay ya ndege, vioo hivyo vya masimu vya manini, manganese unaona inachimbwa baharini. Lakini hata na madini mengine yako mengi. Kuna coral reefs unaweza ukachimba. Kuna bado kilimo cha seaweed, mwani, yote hiyo tunaweza tukalima mangrove, hiyo mikoko ambayo inakatazwa, sisi tunaweza tukaweka utaratibu tukailima na tukauza mikoko, tukalima na tukauza. Si sera hizi ni policy issues, tunaweka policy tuna. Lakini kuna issues za dry docking, yote hayo. Lakini bado kuna masuala ya shipbuilding. Unaweza kuwa na dry dock ya kurepair tu meli, lakini kuna masuala ya shipbuilding. Yote hizo ni blue economy. Unasafirisha watu, unasafirisha mizigo. Kuna masuala ya ports, hizo bandari, yote ni blue economy. Unaona zote. Kwa hiyo blue economy imekwenda katika almost sector zote. Kwa hiyo tunapozungumzia research and economic intelligence ni kwamba wewe unapokuwa, mfano sisi tuna sekta yetu ya bahari hapa, tunataka kuinvest kwenye bandari, competitor wetu ni nani? Hii economic intelligence una identify your competitors, una identify threats, una identify nini mapungufu, vitu gani vya kufanya. Lakini research sasa hii iko quick kuliko ile research, inachukua muda, sampling na nini na nini. Hii yenyewe iko quick. Intelligence ni intelligence kama jinsi jina lilivyo. Unafanya hiyo espionage of some kind. Wenzetu labda unasikia bandari ya nchi fulani jirani inasifiwa sana bana, pale container zinatoka ndani ya muda huu, then unakuja kujiuliza kwetu tuna gantry crane kama walivyo na gantry crane wale, nini shida? Wale watoe container kadhaa kwa saa, sisi tutoe container kadhaa kwa siku tatu. Unaona, unajiuliza, ukishajua wale kule ni kitu fulani, then na wewe sasa unakuja una adjust huko kwako. Kwa hiyo lazima uwe na vitu kama hivi, lazima, vinginevyo Unaweza kujikuta siku zote wewe uko nyuma ya wakati, unaboresha bandari yako na isitumike, kwa sababu zile challenges zilizoifanya bandari yako iwe nyuma hujazifanyia research na economic intelligence ya kuona wenzangu wanafanya hivi, nini kina huyu aliyefanikiwa kafanya hivi kafikia hapa, nini kinapelekea mimi na miaka 62 ya uhuru sijafika pale. Kwa hiyo ukishakuwa na vitu hivi hapa uka exhaust. Lakini hata zile research zinazofanywa na wanafunzi mfano wa vyuoni, watu wanafanya research kwenye diploma, kwenye advanced diploma, bachelor, masters, wanaishia kuvalishwa yale makofia. Kule zinakokusanywa mfano research zile bora, tuna kitengo sisi hata think tank ya kuchuja zile research bora, alafu akaitwa yule aliyeiandika, bana, umeandika kitu kizuri hapa, tuambie feasibility yake, kinafanyikaje fanyikaje hiki kitu, kama kuna financial yoyote support unataka, au kuna kitu gani unataka resources zipi ili hiki kifanyike. Yule ana nani? Hata sisi zile research anaishia mtu ku graduate anaondoka zake, kapata A ya research, lakini A ile ya research ile iliyofanywa productivity yake katika nchi inakuwa haionekani. Kwa hiyo ni mambo ya msingi tufanye zile research, tufanye research za taasisi zetu za kibahari, lakini tufanye research za uchumi kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyosema hii maritime economy, nani blue economy inagusa sekta zote. Ukizungumzia kilimo, mazao mfano tumbaku inalimwa Songea, inalimwa Tabora, inalimwa Shinyanga, inafikaje mahali pa bandari? Inafikaje bandarini? Soko liko nje ya nchi. Kwa hiyo lazima tuangalie kama barabara za kule Tabora ni mbaya, mvua ikinyesha hazipitiki, tutaitoa ile tumbaku ya kule? Hatutaweza kuitoa. Kwa hiyo mwisho wa siku soko linafungwa, sisi bado tuna tumbaku yetu, na mwisho wa siku anaishia kuumia ni mkulima. Kuna makaa ya mawe mfano Ndumbi huko Ruvuma huko. Pale Ndumbi pana bandari ya Lake Nyasa. Lakini sasa sisi tunaweza tukaangalia makaa ya mawe yale yalikuwa yakisafirishwa kwa barabara, watu wakapiga kelele sana lile vumbi lake, barabara zinavyochafuka. Sasa tunaweza tukasema mfano juzi juzi hapa Mheshimiwa Profesa Mbarawa wakati akiongea na bodi ya TRC alizungumzia kuna wawekezaji pia watakuja kutumia rolling stock zao katika reli hii ambayo hizi miundombinu ambayo tunajenga. Ni wazo zuri sana. Lakini lingekuwa wazo bora zaidi wale wanaotaka kuinvest kwenye reli tuwaonyeshe ploti, baada ya kutumia rolling stock, baada ya kutumia hizi truck set, kutumia line yetu tuliyoijenga sisi, tumwambie bwana, sikiliza, sisi tuna shida ya reli kutoka mikoa ya kusini, Songea, wapi wapi, kwa ajili ya kuja Mtwara ambapo pana bandari ya kuweza kusafirisha hayo makaa ya mawe, ya kuweza kusafirisha korosho, ya kuweza kusafirisha mbaazi. Tunapata shida na barabara. Kapime kule ni kilomita ngapi tuweke reli? Tuna wakati mwingine tungeweza watu wakajenga, tukatoa tu directives zikajengwa ICD nje ya mji kabisa huko kupunguza congestion. Halafu tukamwambia bwana, sasa sikiliza, sisi tutengenezee reli kutoka tu kwenye hii main line yetu ya kwenda kule, wewe tuunganishie hapa tu ili kwa ajili ya kupeleka kwenye ICDs huko, halafu huko tutatoboa barabara zingine za kuunga kwenye barabara zingine kule ili pasiwe na congestion huko. Lakini hilo pia anaweza akashawishiwa kwamba bwana, unaweza pia mikoa fulani fulani reli zilishakuwa kidogo, mfano labda mkoa wa Tanga reli ilidumadumaa, hakukuwa na hizo activities. Fanya research yako, kama unaona kule kutakulipa kibiashara na nini, imarisha reli ya Tanga, uichukue kuanzia Chalinze au kuchukua kuanzia wapi, nenda nayo mpaka kule, badala ya yeye naye kuchukua tu mabehewa yake akaja akatia tu kwenye reli yetu. Ni jambo zuri. Kuna time ataweka yeye mabehewa yake, kuna time na sisi ndio tuweke ya kwetu. Kwa hiyo bado ukiangalia kiuchumi sawa sawa halijaokoa sana muda, lakini lingeokoa muda zaidi, japokuwa litachukua muda kwa kujenga reli, lingeokoa muda zaidi, angeandaa na yeye line yake ya kutoka sehemu moja kusogea sehemu nyingine ambako hakuna hiyo line, ikawa kama ni feeder ya kuja kujoin, ingetusaidia zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivi tukisema, kwa hiyo katika blue economy haya yote na haya mengine hatuja exhaust sana kwenye hili, kwa sababu ni kitu ambacho kiko self explanatory, lakini kwa haya tu tuliyoyataja bado unakuta katika nchi yetu mengi bado hatujafikia kwenye vile viwango. Bandari sawa inatusaidia, lakini hiyo productivity ya bandari yetu bado. Ndio maana mama akawaengage DP World kwa ajili ya hiyo port efficiency iongezeke zaidi ya pale. Lakini katika hili ripoti pia, kwenye hili ripoti kuna kipengele kule chini tutakizungumzia cha masuala ya policies and legislation, lakini tunaweza tukakitaja in a nutshell hapa. Kuna ZPC Act kwa ajili ya Zanzibar kule na kuna TPA Act kwa ajili ya Tanzania bara. Zile bado zina monopolize bandari, ndio maana unaona wanakodisha tu zile facilities mtu atumie, aendeleze facilities. Tufike mahali tutoke hapo sasa. Hawa DP World tunawakaribisha waendelee, ni mradi mzuri, lakini sasa ZPC Act na TPA Act Zirekebishwe, watu waweze kuendesha bandari binafsi kibiashara. Sasa hivi ukijenga bandari hata kama yako inakuwa bado ni ya TPA. Siona kama Azam hapa, hizi hapa tunapopandishia boti na nini, hizo structure aliweka yeye, lakini bado ziko chini ya TPA na yeye analipa. Kwa hiyo irekebishwe, mtu apewe plot, aambiwe kwa chagua kwenye hizi kilomita tumetaja 1425 Tanga mpaka wapi huko, chagua unapopahitaji wewe, weka bandari. Lakini wakati mwingine serikali inaweza katoa vipaumbele. Sasa hivi tunataka kipaumbele container terminal. Kama una nguvu tuwekee besi kadhaa za container terminal na ziada yake tuwekee grain terminal. Ni sisi tu hapa, na ukiangalia katika nchi ambazo zina bandari kubwa kubwa kama hii, ni sisi tu tumechanganya pale, grain zinashushwa pale pale na vitu vingine vinashushwa pale pale. Angalia wakiwa wanashusha ngano, vumbi linapokuja kwenye boti za Azam na za Zanzibar Fast Ferries, vumbi kali sana. Angalia vumbi linaenda kwenye car carriers. Angalia sasa ile grain terminal nyingi, ukienda hata kule India ziko vijijini kule nani Mormugao kule vijijini kabisa, ambako lile vumbi halileti madhara makubwa kwa wale wengine watumiaji wa eneo lile. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia bana, kwa sasa kwa sababu hatuna grain terminal hapa independent, tuwekee grain terminal angalau mita 600 ziweze kufunga meli tatu au mbili kutegemea na urefu wa zile meli. Alafu na barabara atoboe ya kuunganisha. Mwingine anaambia wewe tuwekee container terminal, irekebishwe ZPC na TPA Act ili watu binafsi wajenge bandari. Kuna watu wana fedha zao, lakini hiki kipengele kinakuwa kidogo ndio hicho kinachozuia. Kwa hiyo pamoja na haya mazuri yanayofanywa, bado mama pia alione la hawa wanaohusika na hizo act ziwe amended, ziruhusu watu binafsi wazawa kujenga na kuendesha bandari kibiashara. Watu binafsi wakishaanza kuruhusiwa, bandari ziwe nyingi, pasiwe na congestion ya meli nyingi kukaa muda mrefu pale nje. Zikishakuwa meli zikitoka zinakotoka zinaenda kufunga straight, kuna zingine zitaahirisha kufunga Mombasa na Beira. I'm telling you. Mimi nikiwa captain kwenye meli, unaambiwa tumeload sehemu fulani, natumia email kabisa, loading port sehemu fulani, alafu naambiwa discharging port. Email zote nilizotumiwa ningeziprint ningelikuonyesha. Wanakuandikia discharging port Mombasa, Dar Nakala, wanakuambia either of these. Wanaangalia nini? Port congestion. Wakiona hapa pana congestion kubwa, kwa hiyo unakuta hata second mate wangu anachora route, anafika mahala pale kwenye kugawanyika, anatulia pale kwanza. Wakisha confirm finally kwamba you are now going to Mombasa, ndio anamalizia hiyo sector tunao. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wana maajenti wao bana, hapa hapa basing bana mpaka mwezi wa 8 au basing mpaka tarehe. Sasa yeye anapiga kwa sababu meli zilivyo zina administrative cost ambazo hata ikikaa tu nangani zina run. Mfano majenereta yanatembea, mishahara ya watu inaendelea. Unaona eh? Watu wanakula mle provision. Kuna fees za licensing, kuna dry docking, vyote vile vinaendelea, vina gharama zake. Kwa hiyo yule akicheki akakae siku 9 kusubiri berthing, wakati kuna base iko wazi Dar es Salaam, atakwenda Mombasa? Si rahisi. Anashusha Dar es Salaam alafu mzigo kwenda Mombasa, uende kwa truck au kwa feeder boats. Ndio maana unaona kuna vile landing craft vinatoa mzigo kwetu vinapeleka Mombasa, lakini at the same time unaona kuna vingine vinatoa Mombasa vinaleta huku. Ni sababu hizo hizo. Kwa hiyo kuondoa hizi unnecessary congestions, zikiwepo bandari binafsi, watu wakainvest heavily, wakawa wanalipwa wao na wao wanalipa ushuru serikalini, wataajiri watu, ajira zitaongezeka, alafu maisha yatashuka. Maisha yanapanda kwa sababu yule aliyeleta mzigo wake, meli imekaa muda mrefu kusubiri base nangani, baadaye ikija kuingia yeye anaendelea kulipa gharama. Unafikiri kama ule mzigo kauleta mpaka kufika hapa ukawa umemgharimu dola 1000, akikusudia yeye auze labda dola 1200, lakini kutokana na ucheleweshaji zikapanda hizi cost mpaka ikafikia labda 1350, atakuzia bei? Lazima naye atachange. Kwa hiyo unakuta maisha yale yatakuwa juu, lakini ukishaweka tu kutoka tuna bandari za kutosha, meli zikija ni upon arrival, anachukua pilot anaingia ndani, na akikaa nangani ni masaa tu au ni kasiku kamoja ya pili kaingia, tutaona meli nyingi zitakimbia hizo bandari zingine, zitakuja huku kwetu kupata efficiency na maisha yatashuka. Lakini hata investors wanaangalia hilo. Yeye ana kiwanda ambacho malighafi zinatoka nje, yeye ana kiwanda anauza mizigo nje, anaona transport logistics zikoje. Na katika kuimarisha bandari tusitegemee sana hizi zilizopo tu, hapana, tujenge na new structures kwanza, ndio nchi inatanuka. Mwekezaji hawa wanaokuja DP World well and good, ili watuharakishie, lakini wakati huo huo turekebishe na hii ZPC Act na TPA Act, watu waanze haraka kuinvest kwenye bandari, Meli ziweze kupata mahali pa kufunga, mizigo ishushwe kwa wingi, bei ziteremke, watu wapate ajira na mambo mengine ya maendeleo hayo tutaweza kuyaona vizuri. Kinyume na hapo, tukitegemea kila anayekuja kuwekeza ategemee hizi za kwetu tu kuboresha boresha, na zingine ukicheki ziko city center kama hii hapa, miundombinu ya barabara ina congestion, nayo inaweza kuwa wakati mwingine ikawa changamoto, ukakuta tukapata productivity, lakini kuna sehemu fulani tukajikuta bado tuna mkwamo mkwamo, watu wakapata la kusema unaona, sisi tulisema, lakini kumbe kuna kitu fulani ilikuwa ni oversight. Baada ya research and economic intelligence, tuwe na reliable statistics. Ni muhimu sana. Sisi tuna kitengo pale cha takwimu kipo, kama unaenda Ikulu, katika dunia ya juu huko walioendelea, katika vitengo vinavyoheshimika hiki ni mojawapo. Hiki kitengo ndio kinafanya hata useme sasa hivi barabara hazitoshi, kwa sababu kinakupa statistics. Dar es Salaam sasa hivi ina watu milioni ngapi? Ina magari kiasi gani? Inahitaji barabara za kiasi gani? Hii utanuzi wa mashule ni hii, ujenzi wa hospitali sasa hivi kijiji fulani Kivule kimekuwa kwa kiasi gani, wanahitaji hospitali kiasi gani? Kwa hiyo ukizungumzia statistics is everything. Tuwe na reliable, sio za kugoogle, reliable statistics. Lakini hii nitaizungumza vizuri pia, kuna kipengele kinachofuata kule tutataja masuala ya digital migration. Huwezi kuwa na statistics nzuri kama hauja migrate kwenda kwenye digitalization. Kwa sababu mfano sasa hivi unakuta hospitali nyingi mtoto akizaliwa alafu si tangazo lile akae baada ya muda gani ndio aende akatafute cheti cha kuzaliwa wapi? What is this? Ilitakiwa nini sasa? Kulitakiwa to digitalize mfumo wetu. Mtoto akizaliwa anaingizwa pale kwenye mfumo na kupewa cheti cha kuzaliwa instantly, na akifa anakuwa registered humo humo. Kwa hiyo mtandao ule tunakuwa kuna kitu tunaita integrated electronic data interchange system. Inakuwa integrated kwa sababu inakuwa ni multisectoral. Ina maana hii ikiwekwa katika zile sehemu nyeti za viongozi wote, mkuu wa mkoa akitaka kuona chochote cha ndani ya mkoa wake, hivi watoto wangapi leo wamezaliwa, anaenda tu kwenye hospitals waliozaliwa, wa kiume ni wangapi, aone. Mimi niliposafiri mwaka 2021 mwezi Januari tarehe 15 kwenda UAE, nilipokwenda kujoin meli kule UAE, nikapitia hospitali fulani nikafanya vipimo vya kawaida, unapima ma COVID na nini na nini, lakini nimekuja kwenda Abu Dhabi baada ya mwaka mmoja. Imagine Dubai, Sharjah na hii ni Abu Dhabi. Of course wako wote ndani ya UAE, lakini zile ni nchi mbili, kila mmoja na kiongozi wake. Lakini angalia wenzetu walivyo linki mfumo wao wa matibabu. Nimeenda kule hospitali ya private, huku hospitali ya serikali. Nimefika, alivyoingiza tu passport namba yangu, yule daktari wa Kihindi alikuwa mwanamama, anaanza kuniambia, kumbe uliingia Sharjah tarehe ile ukapita hospitali. The whole history ipo. Sisi sasa hata haya maona matatizo mengi ya figo yanazidi. Sababu gani unajua? Mimi nikitoka hapa saizi nikienda mfano Rabinizia, ile iko Tegeta Tegeta kule, nikitibiwa pale, zile ni information wanazihold wao. Nikikosa pesa ya kwenda pale nikaenda kwa hospitali kengine, naanza kujieleza upya. Hasa napoanza kujieleza upya, wakati mwingine sijui hata dawa nilizopewa, sio wote wanajua zile dawa. Kuna mwingine anapewa tu hii anakunywa kwa rangi. Hii nimeambia ninywe saa 6, hata jina ukimuuliza ulikunywa dawa gani haijui. Sasa kwa sababu haka kwa hospitali kingine hakana historia yangu, lakini kumbe inawezekana dawa hii ukipewa dawa fulani huruhusiwi kutumia dawa hii labda mpaka ipite miezi 6. Mimi sijui kujieleza kama nilitumia dawa hiyo kwa daktari. Na daktari anajua ugonjwa unaoumwa, anatakiwa nipewe dawa hii, si atanipa? Haujapata tatizo la figo kwa sababu hatuna integrated electronic data interchange system. Ukiwa na hii, mpaka Mheshimiwa Rais anakuwa naye na kitufe chake pale, ana screen yake, anaangalia anachokitaka. Hivi leo TASAC wamefanya nini? Anaamua tu, akiclick inamuonyesha. Nataka kuangalia certificate ngapi zimetolewa, anaziona. Maofisa ni wangapi, wangapi wamekufa, wangapi wamestaafu. You see everything. Hakuna kitu ambacho digital ukiituma inakukatalia. Sasa sisi tufike hivyo, hospitali zote kama ni vijijini wapewe hata kishikwambi. Na uzuri tunamshukuru sana Mheshimiwa Nape Nnauye, wamesimamia sana hii minara imewekwa mpaka sijui vijiji vya wapi. Sasa hivi zamani ilikuwa ukienda kijiji fulani unaambiwa lazima uwe na Airtel. Sasa hivi unakuta ukiwa na mtandao wote vijiji vingi unaweza kutumia. Sasa ile maana yake ni nini? Tufanye iko kipengele kinachofuata huko chini nitataja digital migration, lakini statistics inataka sana hiyo digital migration kwa sababu zile data zote tunaziona mle, na ukiwa na reliable statistics hufanyi sensa.
Si kama nilivyoeleza, mtoto kazaliwa umeingiza. Mtu akifa, yule mjumbe wa nyumba kumi kumi awe na kishikwambi, mtu fulani kafa kwa nani yangu, inaonyesha kwenye mfumo. Kwa hiyo tukitaka tukujua bwana tuna watu wangapi, kama ni mkurugenzi wa statistics, kama ni mheshimiwa mkuu wa mkoa anataka kujua mkoa wake una kina nani, na hii unaweza ukaintegrate mpaka mipakani. Kiingia kule boda, passport yake akigusa tu hivi inataja fulani ameingia leo kutoka Rwanda, fulani. Kwa hiyo tukidigitalize mpaka barabarani, mtu kafanya kosa akapita kwenye taa nyekundu, tunaweza tukadigitalize tukawekea sensors kwenye number plate za magari yetu na tukaondoa matrafiki kusimama simama ile kupiga mkono mtu baada ya kumwandikia 30,000, maana mwingine analialia hana 30,000, ndio chanzo cha rushwa, akampa 5,000 yule anamwacha anaendelea zake. Lakini with the system tunaweka utaratibu, namba zile tunaweka system ya kuwa na sensor ya kusensiwa na hizo cameras, lakini tunasema okay, kila mwenye gari lazima ahakikishe ana account number ya benki anapoenda kujisajili kule na account details zake zinakuwepo. Kwa hiyo akipita tu kwenye taa nyekundu, kamera inamnasa, ina deduct kwenye account yake direct. Huyu kapita kwenye red light, dola 200 zimekwenda. Kwa hiyo statistics zikiwa reliable za kila kitu. Sisi mfano tuangalie, tunazungumzia blue economy. Tuna bandari ngapi? Yote ni statistics. Tuna bandari kadhaa. Wastani wa productivity ya hizo bandari zetu ukoje? Ni statistics ndio inazungumzia. Tunapokea meli ngapi kwa mwaka? Statistics ndio inazungumzia. Meli ngapi labda ni za mizigo? Statistics ndio inazungumzia. Meli ngapi labda za container? Meli ngapi za abiria? Je, tunapokea cruise? Maana mama yetu alifanya ile Royal Tour, watalii wamekuwa wengi. Lakini je, cruise ships zinaingia kwetu? Zinaishia Kenya. Why zisije Tanzania? Research itafanya, statistics watatoa data. Bana, cruise ship zinaingia kiasi fulani au sehemu fulani au haziingii Tanzania. Lakini utalii kwetu ni mkubwa. Watu wanakuja wanashukia labda kule nani Kilimanjaro ndo wanakuja huko. Kwa nini zile cruise au wanapanda ndege mpaka Mombasa alafu washuke Mombasa? Kwa nini wapande zile cruise ziishie Mombasa zisifike kwetu? Economic intelligence inafanya kazi yake na hizo research, alafu mtu wa statistics naye anatupa data zake, maisha tunaendelea. Tunapata watalii wangapi kwa mwaka? Tunawaona kama ni kwa miezi 6 au kwa mwaka. Kwa hiyo statistics kuwa reliable ni somo pana la statistics. Watoto wanaotakiwa kuanza shule kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila tarafa unawaona. Kwa hiyo tuna haya mambo mengine yote, bandari, tuna mialo mingapi? Mfano kuna zile tunaita cluster ports, zile bandari bubu. Statistics watu wa research watafanya na statistics inachukua data kwamba tunazo ngapi countrywide, na je, wale wanaoenda kushushia kule tunapoteza mapato kiasi gani kwa watu kutumia hizo bandari bubu, na je, kuna uwezekano wa kuendelezwa ikawa ni bandari ambayo serikali ikakusanya mapato yake vizuri? Sasa kama TPA Act na ZPC Act zimeruhusu mwanya wa mtu kujenga bandari, serikali inatangaza bwana, tunataka bandari eneo fulani, mtu anajenga, watu wakitumia ile bandari wanamlipa na maisha mengine yanaendelea, na TPA naye anaendelea kushindana, naye anajenga bandari zake. Kama mfano ilivyo tulivyo, tuna shirika la ndege la Air Tanzania, lakini Precision Air si wapo, na lile ni shirika la serikali, lakini hatujazuia Precision Air. Kwa hata na hizo bandari TPA yawepo, lakini na wengine watu binafsi waruhusiwe kuweka bandari zao. Kama ni Zanzibar, ZPC yawepo na wengine waweke kumsaidia yule na yeye azidi kujitanua. Hicho ilikuwa ni kipengele cha reliable statistics. Sasa kipengele kinachofuata ndio hicho cha digital migration nilichokuwa nasema. Hatuwezi tukasema tutakuwa na sustainable blue economy development bila kudigitalize. Mfano sasa hivi kuna ile tunaita FAL Convention ya mwaka 65 nadhani. Hii FAL Convention inazungumzia masuala ya digitalization, hizo mambo ya single window system. Mambo ya single window system inazungumzia. Kwa maana yake ni nini? Sasa hivi kampuni nyingi hata hizi zinazoshughulika na mameli ya container, hata ile Mirembe yenyewe kwenye ile loading program yake ile tu hawakuiwekea EDI. Lakini kama wangekuwa wamewekea EDI, ukitumia manifest hizi za kisasa, unaweza wewe mwenyewe chief officer, badala ya kupanga hivi kwa kichwa chako, ile ile manifest kama uko na EDI una select pale, una highlight, alafu una command, nataka nipange kwa uzito au kwa first port au kwa last port. Ukicommand tunaona inafanya ta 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 ta, imeshamaliza kuload container 603 ndani ya a fraction of a second. Sasa wewe unabakia una monitor tu. Lakini hizi zinashuka sehemu fulani na hizi, yani unaamua mwenyewe sasa trim yangu ni kiasi gani, niweke maji sehemu gani. Lakini sio hiyo tu, ile system mteja aliyoko labda Mwanza ana container yake inakuja na meli ya PIL, anaona kwenye storage plan uliyoandaa wewe, anajua paka iko kwenye bei namba ngapi ile container na iko kwenye meli yako. Anapata ETA ya meli, yuko Mwanza kwenye simu tu.
Kupitia system ambayo SPAL Convention ime instruct. Anaiona container yangu iko bay namba 1, iko tier namba fulani, iko seli namba fulani. Anaiona. Na ile meli inaenda spidi gani, imefika wapi, anaiona. Imetia nanga. Kwa hiyo hata kama anajiandaa kulipia ushuru akitaka, yani anything, kwa sababu ya digitalization. Hatuwezi kukwepa kufikia maendeleo endelevu bila ya kudigitalize system zetu. Kwa dunia ya leo we cannot, tutaishia kulaumiana sana. Tukifanya digital migration katika sekta zetu zote, tuwe na ile e-government kama ambavyo tumeanza michakato ile ya electronic, kuondoa mafoleni, watu badala ya kukaa kusubiri wewe, anajaza tu fomu mwenyewe kule, inakuja kwa muhusika na aione imeenda kwa nani. Mfano mzuri, serikali ilipoweka vibali vya kusafiri nje kwa watumishi wa umma, ulikuwa ukiomba kile kibali unakiona kabisa kwenye mtandao, unakiona na unapata SMS kila step kina move, kwamba sasa hivi kiko sehemu fulani, kiko kwa msajili, kiko wapi, kimetoka. Ukiingia kwenye mtandao na kwenye SMS, ukiingia kwenye mtandao unaona kabisa sasa hivi kiko kwa fulani, sasa hivi kiko kwa fulani. Sasa pale kuna mwanya gani wa rushwa hapo? Na sio unakiona wewe na wale wakubwa wa huyo ambaye anayekimonitor hicho kibali nao wanaona. Wakiona kimekaa muda mrefu pale wanamuuliza, "Eh bwana, hicho kibali mbona kina siku tatu hapo, kina shida gani?" Kwa hiyo uzuri wa hii digitalization inaondoa mianya ya rushwa, lakini ina hasten kazi, inaharakisha kazi na inaongeza accountability. Kwa hiyo digital migration katika mambo yote haya hatuwezi kukwepa. Halafu tuwe na reliable and affordable, tuwe na reliable and affordable energy. Bila energy we cannot move. Sasa hivi tuna crisis ya hizi bei za mafuta kuwa zinapanda, wakati mwingine mafuta mpaka watu wanapigana Tabora huko na vijiji vingine. Narudi tena kwa Mheshimiwa Biteko, hebu akae na wataalamu wake waangalie hiki kitu ambacho muhimu sana Mwalimu Nyerere akianzisha TIPER. Wakae wakiangalia hiki. Mimi siamini kabisa kwamba TIPER haina faida, siamini, siamini. Kwa sababu gani? Crude oil haina temptation kwanza ya wizi, haina. Yaani mtu akibeba crude oil, unajua kwenye meli za mafuta zina temptation nyingi sana za wizi wa mafuta. Yaibiwe melini, yaibiwe hapo wanaposhusha, yaibiwe. Lakini crude oil ni tope tu linanuka vibaya, wala hakuna mtu. Kwanza mtu analiiba analipeleka wapi? Na unaposafisha crude oil utapata humo ndani petroli, utapata diesel, utapata kerosene yale mafuta ya taa, utapata jet A1 ya mafuta ya ndege, utapata oil, utapata grease, utapata bitumen ile nini bitumen lami ya kutengenezea barabara zetu, nylon na takataka zingine zote. Alafu yanauzwa cheap. Sijafuatilia kwa sasa bei yake, lakini unaweza kuta labda kwa drum moja la lita 200 labda ni dola 45 au around hapo. Likipanda sana labda dola 60. Lakini out of that you get all these products. Sasa hivi sisi tunahitaji ujenzi wa barabara zetu zinataka lami. Kwa hiyo unapofanya refinery, ukiwa na refinery yako mwenyewe, hizi products zote unazipata. Mimi siamini kama tuna afford kupitia bulk procurement kuchukua mafuta kutoka UAE au sehemu yoyote kule wanakonunua yakaja hapa na tukaya afford. Leo tuseme kuyasafisha wenyewe tutapata hasara. It's like wewe mfano ununue mahindi kutoka kijijini, unataka kutengeneza unga. Yule anayenunua unga ready made na wewe uliyenunua mahindi, unataka kuniambia unapotaka kutengeneza unga nani atakuwa ni cheaper kuliko mwingine? Aliyenunua mahindi atakuwa cheaper na atakuwa na faida nyingine ya ziada, atapata na pumba, atauzia wafuga ng'ombe na kuku. Kwa hiyo hii TIPER sijui iliuawa vipi, lakini yawezekana kuna influence hata ya baadhi ya makampuni ya mafuta, yawezekana, au kuna influence ya baadhi ya watu wasiokuwa waadilifu wa wakati ule walioiua. Mheshimiwa Biteko tunamuomba sana ili aliangalie. Tukishakuwa tuna TIPER, energy itashuka kwa hali yoyote. Tukiagiza crude oil kutoka UAE au kokote tutakaoagiza, lazima bei ya energy itashuka na itakaa pale kwa muda mrefu. Hakutakuwa na fluctuations ya ovyo. Lakini pili, jirani yetu sasa anaanza kuchimba mafuta Uganda, na ndio tunajenga bomba lile linajengwa kutoka Hoima kuja Tanga. Sisi tukiwa na refinery tukaweka refinery moja Tanga kwa ajili ya kumtegea yule bwana wa Uganda, na refinery nyingine ndio ya huku kusafisha mafuta ya huku. Halafu tukawa hata na meli zetu mbili tatu za mafuta ya kuleta crude oil na white product, kwa sababu hata kama tukisafisha bado itakuwa haiwezi kutosheleza sana. Lazima tuwe na meli za kubeba white product ya kusupplement, kuzibaziba pale mahali ambapo pamepungua kidogo. Sasa kwa sababu kule Uganda wameanza kuzalisha, sisi tunaweza kuwa tunanunua crude oil kutoka Uganda tunasafisha wenyewe, ambayo inauzwa kwa bei ndogo sana, na tukisafisha hivi tunavipata pale pale. Bomba linakuja Tanga kwenda vile, na sisi inawekwa system, Bomba linapelekwa kwenye refinery zetu, wanatuuzia lita milioni ngapi? Lita milioni 5. Wakituuzia lita milioni 5, tunasafisha wenyewe hizo za crude oil, tunasafisha wenyewe, tunapata na hivi vingine, tunasafisha mafuta kwenye sehemu mikoa ambayo inahitaji na nchi za jirani. Anaweza mfano yale yale mafuta ya Uganda, Rwanda akataka, lakini white product, hataki crude. Tukiweka refineries tunamsafishia. Kwa hiyo tukapata hizo pesa za kumsafishia yule, na sisi wenyewe bado na ajira pia. Sasa wakati mama anafanya juhudi za kuinua uchumi wa nchi, anatuletea miradi mikubwa kama ya DP World, anaendelea kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, anaendelea na ujenzi wa SGR, kwa sababu ni katika viongozi wachache sana ambao ameweza kuendeleza vile ambavyo mtangulizi wake amevianzisha. Tunaonaga regime nyingi, nchi nyingi, akiingia kiongozi mwingine, ile miradi ya mwenzake mingi huwa inakuwa haipewi ile priority iliyostahili kupewa. Lakini mama tunaona kwenye SGR mpaka leo bado anasimamia full scale. Tunaona bwawa la Mwalimu Nyerere na miradi mingine anaendelea kuisimamia kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo sasa juhudi zake zote anazozifanya, kama energy bado iko juu, tutakuwa tunamrudisha nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Biteko tunamuomba kupitia kipindi hiki, akiangalia, hebu atupie jicho lake kwenye hiyo TIPA, ajiridhishe na yeye, aone kweli uwepo wa TIPA ni hasara na ni mzigo kwa taifa, ila kuagiza mafuta na hivi vitu independent ndio cheap. Yeye akikaa na wataalamu wake akiridhika, sisi tuko pamoja na yeye. Kwa hiyo swala la energy ni swala la kipaumbele ambacho hakina mpinzani. Swala la energy tufikirie sasa hivi, tusisubiri mpaka tu Ulaya kule wakishachoka. Sisi wenyewe sasa hizi tuangalie tunapataje renewable energy. Tunapataje renewable energy kwa maana ya kutumia ama upepo au ya kutumia waves za bahari au ya kuweka solar farm baharini huko huko. Zinawekwa solar panel zile kubwa, tuweke solar farm au tuwe na wind farm ya kufua umeme kwa mikoa ya pwani hii ambayo iko coastline, Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na wilaya zake, ili ule umeme sasa unaozalishwa kule Mwalimu Nyerere ukave gap kidogo na mwingine usaidie hiyo mikoa mingine ambayo iko mbali na hii water body. Kwa hiyo haya yote tuyaangalie concurrently. Tuangalie hii TIPA, Mheshimiwa atupie macho pale, lakini pia akae na wataalamu wake waone jinsi gani Tanzania ita embark into renewable energy, kwa sababu tumesema energy ndio source ya productivity, ya production yoyote duniani. No energy, no production. Lakini tunasema tena reliable and affordable transport. Kuwe kuna usafiri reliable wa uhakika, lakini pia uwe affordable, ile bei yake watu wamudu kwa abiria na mizigo. Sasa mfano mdogo, kuna sehemu kidogo kuna changamoto, especially kwenye peak times kwa upande wa abiria hao. Kwenye peak time kama nilivyosema, kwenye blue economy si everything. Blue economy inazungumzia mpaka man hour, yani kila saa moja lako la kazi umezalisha nini. Kwa mikoa ya Dar es Salaam mfano, natolea Dar es Salaam kwa sababu ndipo nilipo, watu wanatumia masaa mengi sana kwenye kuhangaika na usafiri. Huyu mtu anatakiwa kuwahi kazini, lakini ili aweze kupata siti kwenye gari afike comfortably, kama anatokea maeneo ya Bunju, basi saa 10 mkute barabarani. Lakini anapotoka kazini, kama anatoka ni saa 9:30 au saa 10, anapigania usafiri mpaka aje apate au aende kasimama. Na kama anaenda Bunju, akipanda la Bunju, akianza kukaa kama amebahatika sana, labda mtu anashuka Bondeni au Mbezi Beach. Hasa huyo mtu ameshakuwa na fatigue asubuhi akitoka nyumbani kwake, ameshakuwa na fatigue kabla hajaanza kazi, anapata fatigue nyingine na uchovu wa mwili anapotoka kazini mpaka aje kufika nyumbani labda saa 3 na saa 4, ale aoge apumzike saa 5 na saa 9:30 kaamka ili saa 10 awe barabarani. Huyu mtu productivity yake unafikiri itakuwa iko sawa sawa? Je, hizo shida za usafiri za kubanwa, kunyanyasika haiwezi kuwa chanzo cha rushwa? Naye apate kijisenti kidogo aweze akapande bajaji za 5,000 5,000 za kwenda Tegeta na Bunju asubuhi na jioni. Au naye kama yuko kwenye nafasi kubwa ambayo yenye rushwa kubwa kubwa, anaweza akashawishika akapata rushwa anunue usafiri wake sababu, au atashawishika apate rushwa apange nyumba maeneo ambayo ni affordable, kwa sababu watu wanaenda Bunju kwa sababu ya zile kodi labda kule ziko chini. Kwa hiyo ataona sasa, mimi nataka nikae Sinza, Sinza 300,000, 350,000 hawezi kupata, lakini kitengo alichopo ni cha kutoa huduma kwa wananchi. Hajatengeneza mianya ya rushwa ili aweze naye kuishi maisha ambayo comfortable. Kwa hiyo unaweza kuta kutokuweka miundombinu mizuri ya kiusafiri ni changamoto. Mfano, hii barabara ya mwendokasi imekuja kwa lengo zuri sana, serikali imeweka kwa lengo zuri kabisa, lakini naona ukiangalia kama wanaonekana kuelemewa kwa sasa.
Ukifika mfano Morocco pale, zile gari zinazokuja kama ni posta, unakuta nyingi wataweka za gerezani, gerezani, gerezani. Unaweza kukuta zikaja gari hata tatu zinaenda gerezani, watu wanaokwenda feri wamerundikana pale, na unakuta lile linaondoka na watu watatu, lingine linaondoka tupu kwenda kukusanya watu mbele, watu wa feri wapo. Kwa hiyo kwenye hili sasa nalo tunashauri, kwa sababu bila ya watu kuwa comfortable kufika kazini tena basi iwe seat level, kwa sababu nchi nyingi zime practice seat level. South Africa ni mojawapo, hata Kenya wanafanya seat level. Kenya conductor na kiti chake. Kwa hiyo na sisi ifikia hatua tuwe na seat level. Na kama hawa magari wameelemewa hayatoshi, kuna zile siku hizi zimeandikwa special hire, ziingizwe kwenye hiyo barabara ya mwendokasi. Na wachaji wenyewe. Maana kusema uingize hela hela kwenye mfuko wa wale afu waje kumlipa huyu, unaweza kutoka akachelewesha akashindwa kutoa huduma. Kwenye zile peak time, mida ile ambayo wafanyakazi wanaenda kazini na mida ambayo wafanyakazi wanatoka kazini, hizo special hire ziruhusiwe njia zote, mpaka hizo njia za mwendokasi wachague gari kadhaa ziingie kwenye njia ile, watu wawe seat level. Mwendokasi kule zinakuanzia seat level inaondoka, seat level inaondoka, ili iweze kupitia na wale wengine kidogo njiani, na barabara hizo hizo zitumike na wale watu wa hizo special hire, na hizo special hire ziruhusiwe na LATRA na matrafiki wasimamie, ziingie na njia zingine, kwa sababu sasa hivi zinakamatwa, akibeba abiria mara kakamatwa mara nini, abiria wana hela zao, wako tayari kutoa, lakini mfumo hautaki kwa sababu labda usajili fulani wa wale mabwana haujakaa sawa. Sasa serikali ilione hili ni ushauri huu naomba Mheshimiwa Mbarawa, kwa sababu ndio waziri wa uchukuzi, kama utampendeza aangalie hilo, hizo special hire ziingie barabarani rasmi kabisa. Kama kuna tozo za kulipa, kama ni LATRA wakalipe, na hizi kama hizi maicha sitaona haya matata yawekewe siti za kukunjua pale katikati, asisimame hata mtu mmoja. Seat level, kuondoa nini fatigue, ili watu wawe productive, na hiyo gap ya wale wanaosimama simama ndio iwe covered na hizo special hire. Kama wanaona special hire kwa sababu ni private entity hawezi, serikali bado ina mkono mrefu, inaweza ikaongea na afande CNS au afande CDF, akazungumza na afande CNS, watu wa SUMA JKT au JKT, kwa sababu ni jeshi letu ambalo linatusaidia hata kwenye kilimo linafanya, kwenye mambo mengi sana linasaidia. Sasa hivi wamejenga sheria nzuri sana pale Mlalakuwa, waingize tata zao ziingie kwenye hiyo barabara ya nani, kwenye peak times. SUMA ile kama litawapendeza waweke hizo gari zao, ziondoe shida ya usafiri kwenye njia ya mwendokasi na hizo njia zingine, ili mradi kufikia hii man hour tunayozungumza, kwa sababu blue economy ni pamoja na man hour. Sio mtu akae masaa 5 barabarani anasubiri gari, no, iwe ni seat level, kama kavaa tai yake na shati nyeupe, ili hata wale wenye magari tutapunguza congestion njiani. Wenye magari yao wengine hatayapaki, kwa sababu mwingine analazimika aje nalo kwa sababu kero ya kubanana hawezi. Kwa hiyo pamoja nayo. Lakini pili, kuna hii coastline yetu hatujaitumia vizuri. Hapa kwenye transport pamekaa sehemu mbili zenye changamoto, ni hawa wa DART na TEMESA upande wa feri. Feri napo bado overcrowding ni kubwa mno. Kuna haka ka C-tax kanasaidia, is just a tip of an iceberg kwa lundo la watu lile. Sasa cha kufanyika ni nini? Ushauri ambao tunautoa sasa. TEMESA ukisoma jina lake, jina tu la TEMESA yenyewe kirefu chake, haina role ya transport hiyo ya ferries, yenyewe iko kwenye mechanical na kurepair vitu vya electronics. Sasa basi, lakini kwenye act yake hiyo imo, lakini kuna mtu mwenye ile role ambaye ni Marine Services. Tunaweza tukafanya, tunaishauri serikali inaweza ikaona hiyo role ya TEMESA ya upande wa ferries ikapelekwa Marine Services, bado ni taasisi ya serikali ambayo ina experience na expertise ya kumani vyombo vya majini, ikafanya hilo jukumu. Lakini pili, hata kama akiwa ni Marine Services, kwa dunia ya leo asiachwe peke yake, lazima na private sector iingie. Mfano kama Mwanza, hawa feri wapo wa TEMESA, lakini kuna kina Kitana Ukombozi, kampuni ya Mkombozi ile, kuna Nyehunge, kuna ile nyingine Kamanga Feri, ziko nyingi za watu binafsi na zinatoa hizo huduma. Kwa hiyo sasa kwenye hili watu wa feri wanateseka sana. Kwa hiyo feri moja ikipelekwa tu matengenezoni inakuwa ni big crisis. Mtu binafsi naye aruhusiwe kuoperate pale full scale. Kama TEMESA itaendelea kushindana naye, ishindane naye kama ATC anavyoshindana na kina Precision Air. Lakini kwa sisi tunavyoona kitaalamu, lile jina tunyenyewe la TEMESA halina hiyo role, sio core business yao. Kwa core business yao ni kulipia magari ya serikali na hizo masuala ya electronics, wabaki kwenye ile kule. Halafu ndio hii professionalism tulioisema mara ya kwanza. Wale wenye ile core business kama ni Marine Services wapewe hiyo huduma waifanye, lakini na watu binafsi waruhusiwe. Na mtu binafsi kumregulate ni rahisi kuliko serikali kwa serikali. Sasa hivi ukimwambia afisa wa TASAC aende akasimamisha kile kivuko, Unaweza kukuta wakati mwingine kwa sababu ni unit ya serikali na serikali, pakawa pana kigugumizi fulani, lakini kwa mtu binafsi ni simu moja tu na yule anasimamisha. Kwa hiyo ile huduma ya pale bado haijafikia vile viwango tunavyotaka, kwa sababu watu wanabanana kupita kiasi. Kila siku namsikia dada yangu Mama Ummy Mwalimu akilalamika kuzidi kwa ongezeko la ugonjwa wa TB. Unafikiri ni nini? Ni overcrowding tu. Juzi juzi tulikuwa tuna pandemic ya COVID hii. Sasa unakuta magonjwa kama yakitoka, yakizuka magonjwa ya upele wa ngozi, watu wanabanana vile, lakini hizi zinachelewesha hata watu kuwahi kazini. Mtu anakaa anasema ngoja kwanza ikija labda watu watapungua kidogo na mimi niingie. Sasa pale kwa mimi ushauri wangu hasa wangefanya full privatization ya pale. Yule anayewekwa pale apewe maelekezo na serikali ajenge a good terminal ambayo passenger terminal ya hizo ferries ambayo itakuwa na shopping mall juu. Yani mtu akiingia pale ana restaurant, anaweza kunywa chai, anaweza akanunua vifaa, akitoka pale anapitiza zake, yani akitemka kwenye ferry aweze kufanya na shopping nyingine. Akawekeza pale mtu, serikali ikapata kodi yake, watu wakapata huduma affordable na reliable, anaambiwa kabisa. Akaanzisha sea taxi zingine za kuja kushushia watu hapa baggage room, inatoka kule feri inawashusha watu wanaoenda maeneo ya stesheni na maeneo mengine ya huko, wanaoenda kule waende kule. Kwa hiyo hata akiwaambia watu kuja hapa ni 1000 bado ni affordable, kwa sababu kama hataki akivukia kule bado anapanda mwendo kasi 750 kuja hivi, bado atapanda bodaboda 2000 3000 kuja hivi, bado atapanda kama ni bajaji 2000 au 1000 kuja hivi. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunasema hizi sehemu mbili, DART na TEMESA pale, serikali iangalie kwa jicho lingine pale, kwa sababu watu kwanza, feri zenyewe zimekuwa slow mno. MV Kazi ilipojengwa haikuwa na mwendo ule, ina maana pale hata matengenezo yake na maana yake inawezekana yasiyo yamefikia vile viwango vinavyotakana, ndio maana mwendo ulionao sasa hivi ni mdogo. Kwa hiyo ushauri wetu hapa, na nchi nyingi duniani zinafanya feri ume privatize, sisi tunaweza tukamua tu privatize au tumpe marine services, lakini asiwe peke yake. Akipewa marine services asiwe peke yake, au tukaanzisha ferry services kama Kenya, si ile Kenya Ferries inajitegemea, full independent, haiko chini ya sijui TEMESA wala nini, iko full independent. Lakini wazo zuri ni ku privatize, kwa sababu mtu wa private atatoa huduma ambazo kwanza yeye hana vikao vingi kama nilivyoweza kwenye nani nyingine kule, vikao vingi vya kutaka anapotaka kufanya jambo, serikali kishamwambia tunataka hivi, yeye ni kutekeleza. Lakini serikali kwa serikali wakati mwingine kuna overlapping mandate zinaweza zikawa zina kwamisha kwamisha baadhi ya mambo, watu wasipate huduma ile ambayo tunataka, kwa sababu kama mtu anafika kazini kachoka, unategemea kuna productivity kwa huyu mtu? Hata lipua lipua, lakini mtu anapata shida kwenye usafiri, inaweka mianya ya rushwa. Unaona, inaweka mianya ya rushwa ambayo inaweza ikapelekea tukawa tunapoteza utendaji kazi wa baadhi ya watu kwenye masuala ya transport. Hii ni mizigo pamoja na upande wa abiria. Na hili kitaalamu, hata ukiangalia mfano, kuna changamoto ilijitokeza, hatujui kama wataalamu walishirikishwa, basi hatujui walitoa mawazo gani au hawakushirikishwa. Mfano tukiangalia barabara lile daraja tunaita la Mwalimu Nyerere, lilipo lile daraja lilipopita, hii ndio daraja, huku ndio upande wa KOJ huku, na huku ndio upande wa Vijibweni huko. Ili eneo bahari lililoko huku lilitaka just a simple dredging, ka dredging kadogo tu. Hizi landing craft zote ambazo saa hizi zinasumbuka pale Base Zero zingekuwa zinakwenda kule, lakini kwa sasa ili daraja kuwepo limeshafanya eneo la huku haliwezi kutumika kwa shughuli za bahari tena, kwa sababu sasa yawezekana wataalamu hawakushirikishwa, au kama walikushirikishwa labda walitoa mawazo hayakuchukuliwa. Lakini ukiangalia eneo kama hili hili kule Kenya ilikuwa inaitwa Mwache, kumeongezwa besi namba nadhani 20, 21, 22 mpaka 24, I'm not very much sure, lakini kuna besi kadhaa, gati kadhaa zimeongezwa kwa eneo kama kakafanywa dredging na wameongeza hata na terminal ya gesi imeongezwa kwa eneo la aina hii. Hata sisi lile ndio tumeshaliua permanently, lakini sawa, tumeweka structure nzuri inasaidia watu in the meantime. Labda ushauri wangu tu kwa serikali iangalie kama inaweza ikapanga budget ikaanza kutengeneza barabara za kuzunguka hilo eneo la hicho kibahari zikaendelea huko mbele, tena ziwekwe laini mbili, kwa sababu congestion population inaongezeka, kwa kuna laini mbili ya kwenda hivi na ya kurudi hivi, ya kuzunguka mpaka huko Kijichi na Mbagala Kuu na wapi. Hapa kipande hiki kiandaliwe budget, kikatwe, liwekwe collapsible bridge.
Briji la kujifunga na kujifungua, ili lengo la watu kutumia kama barabara liwepo, lakini na lengo la kutumia eneo hili, hizi landing craft zote, hata hizi mfano passenger terminal hapa tunapopaki sisi, ukiangalia pia pangeweza kuwekwa labda ya kwa ajili ya cruise ships, ingejengwa terminal hapo nzuri kwa ajili ya meli zile za watalii zikawa zinashushia pale, lakini hizi zote za Bakhresa za wapi zikaja huku, ukichimba tu kidogo, kwa sababu zile draft yake haizidi 1.6 meters, zina draft ndogo sana. Kwa hiyo just a little dredging, hizi na landing craft yote ingekuwa yakiingia huko, halafu eneo hili likatumika kwa mambo mengine. Lakini pia hata watu wanaovushwa kutokea, mfano kama hapa baggage room, tungeweza kuweka kaboti kakuwatoa watu wa eneo hili kuwapeleka huko kama ni Vijibweni au kuwaleta huko Kijichi au Mbagala Kuu. Lakini tungeweza kutoa watu wa feri huku, boti hizo zikaenda zikawapeleka huku Vijibweni na Mbagala Kuu na kwingine. Kwa hiyo lile eneo ni very potential, lingetumika kwa mambo mengi, na hii kama ingeanza basi hata hii ya city level tunayozungumzia ingefanikiwa sana, kwa sababu abiria wengi wanaenda Mbagala mfano. Kwa hiyo maana abiria hao wanaopanda zile icha za Mbagala na wanaopanda hizi za hapa stesheni, wengine wangegawanyika, wangetumia huku, wengine wangetumia kule. Sasa hiyo even distribution ndio ingetusaidia sisi hata kuondoa usumbufu katika masuala ya usafiri. Kwa hiyo hili ni very expensive, lakini tukisema, kwa sababu wengi wanakimbilia kwenye jibu jepesi, ukiwaambia kudredge ukasema ni very expensive. Suez Canal na Panama Canal zilichimbwa from nothing, na ni kilomita ngapi zile zimechimbwa, na leo hii Suez Canal wanaenjoy malipo ya ule mfereji. Kwa hiyo hakuna kilicho cheap, vyote ni ghali, lakini ni kuprioritize tu hivi vitu. Hilo ni jambo la upande wa transport in totality katika sekta zote. Na tukija kwenye upande wa legislations and policies, hiki sasa ni kipengele ambacho katika sekta ya bahari ni kipengele muhimu sana. Sekta ya bahari inaongozwa na shirika la bahari duniani IMO. IMO hii ina zile vitendea kazi vyake tunaita IMO instruments. Instruments au conventions kwa lugha nyingine. Conventions ambayo kuna kama SOLAS 1974, tuna Collision Regulations COLREGs 1972, tuna International Tonnage Convention ya 1969, tuna Load Line Convention ya 1966, tuna MARPOL Marine Pollution Prevention ya 1973 as amended 1978. Lakini hizi ni IMO instruments. Kuna STCW muhimu sana, STCW 78. Hizi ni za IMO. Lakini tuna ILO Maritime Labour Convention 2006. Hii ni ya ILO, shirika la kazi. Lakini tunayo ya UN UNCLOS ya mwaka 1982. Hii ni ya United Nations. Ndio maana inaitwa United Nations Law on the United Nations Law Convention on Law of the Sea. Hii. Sasa hizi instrument zote huwezi ukazitumia hivyo zilivyo, lazima uzidomesticate. Hasa hiyo domestication process ambayo zitengenezwe kanuni, zipelekwe kwa mwanasheria mkuu, zipelekwe bungeni, zikipata baraka ya bunge zisainiwe. Pamekuwa na changamoto kubwa sana, hasa upande wa bunge letu tukufu kwenye kuratify hizi. Mfano mdogo tutatoa chache tu. Hii STCW ilileta crisis sana. Kuna mabadiliko yalitokea mwaka 1995. Tulidelay kwa miaka 8 mpaka 2003 ndio tukaratify. Lakini kuchelewesha kule kukasababisha COC za Tanzania zikaanza kuwa hazitambuliki, watu wakafukuzwa kwenye mameli. It's a big crisis. Sasa imagine 8 years. Kwa hiyo unapokuja kuiratify leo imeshakuwa na amendment zingine nyingi. Yaani unapochelewa kuratify tayari na amendments. Kwa hiyo una ratify kitu tayari ni outdated. Una ratify na baadaye tena unaanza tena kuandaa mabadiliko mengine. Kwa hiyo sasa hii tutumie kipindi hiki kwa waheshimiwa wabunge. Hatuwezi kufikia blue economy, hatuwezi kumsupport mama yetu mpendwa katika blue economy kama Tuna delay katika ratification ya hizi IMO conventions. Hiyo ilikuwa la kwanza. Kuna STCW, hii MLC 2006. Kutoka 2006 mpaka ikaja kuwa ratified November 2017. It was around November, lakini mwaka ni huu 2017, 11 years later. Sasa 11 years kuna mabadiliko mangapi yametokea? Ndio tunakuja sisi tuna ratify. Kwa sasa kuna ile Search and Rescue Convention ya tangu mwaka 79. Sijui kama imeshakuwa ratified. Sijaona regulations zake, sijui, labda kwa sababu saizi siko upande ule kule. Lakini ina umuhimu. Tuna madisaster mangapi? Skadit, Spice Islander, MV Nyerere na nini, yote nizo zinahitaji search and rescue. Wakati mwingine tunakosa baadhi ya misaada ya IMO probably kwa kutoku ya masuala ya search and rescue, probably kwa kutokuwa kutoa full and effect compliance katika convention kama hiyo. Kwa hiyo unakuta hizi instruments ndio zinatuweka sisi katika kitu kinachoitwa white list. Na nchi inapotolewa kwenye white list, consequences zake ni nini? Kuna economic consequences. Kwanza, hizi freight rate zetu zinakuwa ziko juu, kwa sababu mfano kuna ile nyingine hatujaitaja hapa, kuna ile tunaita A to N, A to Navigation Convention. Unaona? Hii A to N usipokuwa umeiratify, IALA, lile shirika la kimataifa linalosimamia masuala ya lighthouses, IALA ambalo lenye makao makuu yake Ufaransa, kila mwaka huwa lina update, linatoa list ya nchi ambazo zina comply na A to N Convention, kwamba coastal waters zao ndio zinaonekana kwamba ziko salama. Sasa hawa wakikuweka kwenye red list, hawa wakikuweka kwenye red list kwamba your coastal waters are not safe for navigation, kampuni zote za insurance zinapata zile, na ship owners wanapata, wanapandisha freight rate watu wa ship nani, ship owners, kwa sababu wale wenye insurance wanapandisha bima. Wakipandisha bima na mwenye meli kujifidia anapandisha naye nauli ya mzigo. Akipandisha nauli ya mzigo, ina maana sasa kwenye wewe nchi A hauja ratify, nchi B ame ratify, bima ya nchi A iko juu, insurance yake, insurance yao iko low. Kwa hiyo unaweza kukuta na distance ni karibu tu, labda haizidi hata nautical mile 120 between you, lakini ukashangaa wewe huyu nchi B analeta container kutoka Hong Kong kwa dola 1800 say, wewe ukaileta kwa dola 3600, just because of the conventions, just because IALA wamesema your coastal waters are not safe for navigation. Kwa hiyo ships going there go at your own risk. Unaona? Kwa hiyo hizi zina economic impact kubwa sana hizi. Lakini pia tusipo ratify, tukitolewa kwenye white list, vyeti vya mabaharia wetu vyote vitambuliki. Na sasa hivi zaidi ya asilimia 85 ya product za DMI za maofisa hawako hapa Tanzania. Wengi wameajiriwa nje ya nchi. Tulioko hapa ni wachache sana, lakini wengi wako nje ya nchi. Sasa hawa wote wakirudishwa, kwa sababu tu sisi tumetolewa kwenye white list, kwa sababu tu tumelegalega katika mambo kama haya, kuna faida gani? Kama serikali haiwezi kupata faida. Serikali inataka sekta zote zimove. Philippines 10% ya bajeti yao inategemea seafaring, pesa remittance zinazotumwa na mabaharia 10%. Tena inafika sasa hivi nadhani asilimia 15. Asilimia 10 to 15 si kitu cha mchezo, ni huge sum. Ni kiwango kikubwa sana. Wanatumia seafaring. Kwa sababu gani? Wao wako smart kwenye hii. Wao wameingia MOU na mataifa mbalimbali, wachukuliwe mabaharia kutoka nchini kwao, wameweka agreement mbalimbali, wameingia mikataba ya kimataifa, wanazichokoza zile nchi. Sasa sisi tusemeje? Foreign Affairs pia ina sehemu fulani katika hili. Kwa hiyo na watu wa foreign nao wa fast track ya mambo. Lakini watu wa foreign wana mabalozi kule sehemu mbalimbali ambao Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais anawateua mabalozi mbalimbali wanaokaa kwenye zile nchi maritime nations, mfano Cyprus, Panama, na wenyewe nao waone namna gani watavutia wale wawekezaji wa sekta ya bahari. Uturuki wana madry dock ya kufa mtu makubwa makubwa ambayo wanachukua watu kutoka Romania kwenda kufanya hizi field attachment kwenye nani yale madry dock ya kule Uturuki. Na sisi na Uturuki tuna urafiki wa karibu mno. Wana miradi mingapi Waturuki wanafanya? Hata hiyo ujenzi wa reli, wana miradi mingi sana hapa Waturuki. Yule balozi aliyoko kule ajaribu naye kuona hilo. Kwa hiyo tumsaidie mama katika engo zote. Kama wewe ni balozi, angalia fursa. Umepelekwa kwenye nchi ina kilimo kizuri cha mpunga, tunaagiza si mchele kutoka India, si Thailand na wapi. Angalia wale wamefikiaje uzalishaji ule. Ukiweza kuwa convince waje kuinvest Tanzania, waite. Yote ni blue economy. Kama ni sehemu huko kwenye nchi South Korea wanalima sana mahindi, angalia jinsi gani sisi tufikie uchumi wa kujitosheleza kwa chakula cha mahindi nchini Tanzania, waje invest hapo. Kama huko Vietnam kwenye mchele na kadhalika. Kwa hiyo unakuta Hizi IMO instruments tusipokwenda nazo, tusipo ratify timely, zina hiyo economic impact. Lakini kuna issue ya policies. Do we have the policies? Mfano mpaka sasa kuna michakato najua inaendelea kuhusiana na Comprehensive Integrated National Maritime Transport Policy. Why integrated? Kwa sababu ni mtambuka, ni cross cutting. Kama tulivyotaja katika kusema blue economy, tumetaja mpaka mambo ya renewable energy nini, inagusa na sekta zingine, ndio maana inakuwa integrated. Sasa policy ni roadmap. If you don't have the roadmap, unaendaje? Na investor yoyote, na policy sasa sio classified document, kwa sababu kuna watu wengine wasianze kudanganya watu. Policy sio classified document, ni document unaweza kuiweka kwenye mtandao, hata Mtanzania yeyote akitaka kujua sera yangu. Mfano tuna sera ya nyuki, tuna sera ya kilimo kwanza, tuna sera ya kilimo, tuna sera ya ufugaji. Mtu anaangalia kwenye policy, na hizi hizi policy hata zile ukiangalia kwenye ilani ya chama ina extract maendeleo yale watakayoyasimamia kupitia hizo sera. Kwa hiyo unakuta kama kitu hakiko policized, hakiko kwenye policy, hata kinapoingia kwenye ilani ya chama ya uchaguzi ile, kataingia kama kancha fulani, kwa sababu haina policy yake. Sasa hivi tunatumia National Transport Policy nadhani ya mwaka 2003 if I'm not mistaken. Sasa hii imechanganya modes zote za transport. Sasa ile sekta ya bahari katakuwa kameelezwa kama kancha fulani. Hii iwe fast track. Wanaohusika na utunga sera, taasisi zinazohusika na hizo mambo ya sera, hata hawa investors, kwa sababu mama yetu anatupigania sana. Lakini je, wakiangalia wale investors kutoka nje, kwani sera yao inasema nini? Halafu wakute hamna. Si inakuwa kama sasa zile juhudi za mama yetu kama zinakuwa zinapotea hewani. Kwa hiyo wahusika na hili, kila mmoja kwa nafasi yake apambane. Waziri wa uchukuzi apambane na hili, Profesa Mbarawa kama itampendeza aone policy inakwama wapi, TASAC kule DG, kama ni ZPC, kama ni nani, kama ni ZMA, kama wote, kila mmoja kwa engo yake, tuone policy inakwama wapi, basi iwe fast track, policy iendelee, kwa sababu bila ya kuwa na policy hivi vitu vyote vitakosa ule msukumo wa kisheria wa kuendelea. Kwa hiyo tutajikuta tunaimba blue economy, lakini productivity yake, au tukaanza kupata wawekezaji wa kwenye briefcase, akikuta hatuna policy. Kwa sababu katika policy unaweza kuwa umetaja capacity building, kwamba mtu anayekuja kuwekeza katika miradi yoyote inayohusiana na masuala ya bahari, iwe ni bandari iwe nini, afanye capacity building. Kwenye policy ukutaja, akija na wachina wake kutoka kwao, utamwambia nini? Unamzuia kwa kitu gani? Kwa hiyo policy ndio roadmap, ndio inataja vipaumbele, ndio ita. Of course kabla ya policy huwa kuna kitu wanaita strategy. Strategy, National Maritime Security Strategy inaandaliwa hiyo ya kutaja how do we safeguard our natural resources za bahari na vitu kama hivyo. Serikali inalindaje hizi. Kwa hiyo strategy inaweza kuandaliwa, wadau wa strategy wakae waandae strategy. Wakishaandaa strategy, policy izaliwe, lakini policy ina mchakato wake. Kuna technical committee, yani IMO inatoa technical support, ina committee yake kabisa ya kuzisupport zile nchi, ambayo tena inatoa training kama ya siku 3 hivi kwa hao watunga sera, na inawasaidia hata mpaka ile drafting ya ile sera, na IMO iko kwa kazi hiyo. Kwa hiyo hii policy, ile strategy iwe fast tracked. Ikishakuwa tayari ile strategy, hiyo policy, tupate hiyo technical support kutoka IMO ili comprehensive integrated national maritime transport policy iwe in place, kwa maana ya kwamba kama kuna wawekezaji wa kwenye briefcase washindwe kabisa, waishie huko wanakotoka, waje genuine investors. Na mtu yoyote hata mzawa akitaka kuinvest ataona sera inamueleza nini katika hiyo investment, kwa sababu sekta ya bahari kwenye nchi yetu hii ni sekta kubwa, kama tulivyotaja zile, tuna EEZ, eneo letu exclusive economic zone la 223,000 square kilometers na kilomita 1425 plus or minus north to south coastline, unaona? Lakini ukiangalia investment zetu bado kuna vinchi vingine vina kaeneo kadogo ka bahari, lakini wamenufaika sana na bahari. Mfano, kuna deep sea fishing inafanywa. Deep sea zinasajiliwa mpaka 400 plus meli za kufanya uvuvi wa deep sea, lakini hatuna kitu kinachoitwa fishing port. Unaona? Na fishing port huwa inakuwa inaambatana na kiwanda cha semi processing. Huwa mara nyingi hata ukienda pale Mombasa wana ka fishing port pale na kuna kiwanda cha semi processing kiko pale pale Liwatoni. Hatuna fishing port. Kinachotokea ni nini?
Watu wanafanya deep sea fishing, wanaenda kushusha ama Seychelles au wakashusha Mombasa au si wakashusha Singapore. Tuna control vipi hiki? Tunajua kile kinachoshushwa. Okay, kuna observers wanakuwemo, anaweza kuwa mmoja au wawili. Observer mmoja kati ya crew 32 wa Kichina anafanya nini? Je, kama akiwa na udhaifu wa kuwa corrupt? Kwa nini tusiwe na fishing port washushwe hapa? TRA iko hapo na hizo organs zote zinazohusika na masuala ya watozo na nini wako pale. Lakini kwa nini kama hawa wanafanya, kwa nini tusi fast track kufufua Tafico? Kwa nini tusifufue Tafico? Tukavua wenyewe na tukawa na fishing port, tukawa na semi processing industry, tutaongeza ajira, lakini tutazuia huo upotevu huo wa resources zetu huko zinakoshushwa bila usimamizi wa kwetu wa vyombo vya kwetu hapa. Lakini hata hapa katika kwenye transport hapa, ukienda upande wa bahari, tuzungumzie kufufia TAKOSHIRI na mahusiano yale ya Sinota, tuwe tuna TAKOSHIRI, lakini pia serikali ione namna gani itafufua yale mahusiano ya Sinotaship. Ina maana kuwa kuna meli kadhaa za ambazo na Watanzania nao wanapanda. Umuhimu wa kuwa na meli wakati mwingine si tu kuendesha kifaida, no. Wakati mwingine kuna kitu kitaalamu tunaita strategic logistics. Strategic logistics hivi ni vifaa vya kijeshi. Hivi vifaa ni very classified. Kama ukiwa na meli ya flag carrier ya kwako, unatoa vifaa vyako kama ni China, kama ni Uingereza, kama ni wapi, ni meli ya kwako. Unajua kwenye meli, kwa wale waliowahi kuwa machief mate watakubaliana na mimi. Unapobeba mzigo wowote, document zote za mzigo ule mnapewa, anapewa chief mate, anapewa manifest ya ule mzigo, packing list anakuwa nayo. Packing list ndio inataja kila item. Manifest inataja tu labda carton kadhaa za kitu fulani. Packing list inataja kila ile carton ndani na kitu gani. Sasa imagine vitu vyetu kama hivi vya kijeshi visafirishwe na kampuni binafsi yoyote ile, kampuni ambayo ya kigeni. Tunajua sisi maadui wetu wanatokea nchi gani. Yule chief mate wa ile meli akitoa kopi zile dokumenti akazipeleka sehemu fulani, usalama wa nchi yetu unakuwaje? Lakini tuangalie ilipotokea crisis Msumbiji, mara ya kwanza kabisa 75 I think, MV Mapinduzi ile ndio ilienda kutoa wale watu wa kule walioko kule kama ni Watanzania na watu wengine kuevacuate kule. Lakini mapinduzi hiyo hiyo tena ikaja ikaenda kusaidia Komoro. Kuna kipindi fulani wakati ule General Mwamnyange ndio alikuwa CDF, palitokea ka crisis ka kupinduliwa serikali ya Komoro. Ni mapinduzi ndio ilipeleka vijana wetu kule kwenda kuisaidia ile serikali halali na ikarudishwa madarakani, mapinduzi. Lakini kuna hii Zanzibar Star One ili kwenda Msumbiji kwenda ku arrest situation hivyo ya kubeba. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine si faida tu, lakini pia kulinda usalama wa nchi yako. Lakini inapotokea pandemic kama COVID, nchi zilizo survive na mafluctuation ya mabei ni nchi zilizokuwa na meli yake kama Wachina wenyewe. Wachina ndio walikuwa stricken kuliko mtu yoyote duniani kwa sababu ilianzia kwao. Lakini COSCO wana branch zao, wana COSCO Guangzhou na COSCO Shanghai. Wana meli nadhani even more than 400 ukizijumlisha katika hizo nani zote mbili. Kwa hiyo wao wanaweza kukuuzia bei ya kiwandani nyumbani kwako. Kwa hiyo kwenye COVID pandemic ile watu wamefunga mipaka yao, wale wana meli zao hawana shida, wanasafirisha vitu vyao kama kawaida kusambaza duniani. Sasa sisi ukimgusa mwenye meli anakwambia bana, kutokana na COVID mafuta yamepanda, mzigo huu tutasafirisha kwa shilingi kadhaa. Maisha yakapanda, vitu vikaadimika. Kwa hiyo kuwa na flag carrier, hii issue ya kufufua TAKOSHIRI na issue ya kufufua ule mkono uliokuwepo kule Sinotership ni miongoni mwa vitu vya kupewa kipaumbele. Mama atupie macho hapo, kwa sababu hii Sinotership walianza kwenye around 1966 na ikaja ikacollapse hapa karibu karibu. Sasa unashangaa tiba ilianza miaka hiyo inakuja ina collapse, lakini wakati ule wote Mwalimu Nyerere mbona vilikuwa vikifanya kwa uzuri, vinakosaje faida sasa? Kwa hiyo kuna watu wanapeleka tu taarifa zisizo za kweli kwa viongozi wa juu kwa kuona kwamba labda hawafahamu yale mambo. Nadhani sasa kwa askari alionao mama wote ni majembe top to bottom, ana majembe makubwa sana na makali yale majembe. Anayehusika na energy aangalie TIPER, anayehusika na transport aangalie ufufuaji wa TAKOSHIRI na aangalie ufufuaji wa hiyo mahusiano ya Sinotership. Lakini pili, tuangalie namna ya kuweka mwanya kwenye TPA Act na ZPC Act, watu binafsi waanzishe bandari zao, waendeshe bandari kwa faida, na wengine wanaotaka kutumia zile bandari walipe kwa wale, na huyo alipe ushuru serikalini.
Baada ya kueleza hilo, kuna political will. Haya yote tumetaja ni mazuri sana, but if there is no political will, ni ile bado itachukua muda mrefu. Na mfano mzuri nilioeleza ni hapa, kilichopelekea hii kitu yametoka mabadiliko mwaka 95, tunakuja ku ratify 2003 ni nini? Ni political will. Kila ile mswada ukienda bungeni haupati hiyo political acceptance, unagonga mwamba mpaka miaka 8 kabisa, watu wakaanza kufukuzwa kazi. Na hii ilipita kwa presidential influence ya marehemu Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Baada ya hiyo crisis ya watu wanafukuzwa kazi na hivi na nini, ndio akapata hiyo taarifa, ndio akafanya alichofanya. Sasa kwa nini mpaka presidential influence? Na wabunge wako kule kwa ajili ya Watanzania, na mabaharia ni Watanzania, na kama nilivyoeleza tangu mwanzo mwa lecture, bila ya bahari there is no life. Ndio maana unaona akina Mheshimiwa Kagame wote inabidi ama asaidi kwetu ama asaidi Kenya ama asaidi na nchi ya Msumbiji huko, kina mzee nani Museveni. Kwa nini achimbe kutoka kwake mpaka Tanga? Ni bahari tu, without bahari hakuna life. Sasa sisi wenyewe watu wa bahari tuwe tunachukua miaka 8 ku ratify. Sasa kutokana na haya, hiyo political will ndio iliyokosekana, au 11 years. Na hii kitu ni nzuri kwa wafanyakazi wetu, inazungumzia maslahi bora ya wafanyakazi wetu. Sisi tunachukua miaka 11 kuipitisha. Kwa sababu gani? Political will. Kwa hiyo inapokosekana political will, haya mazuri yote tuliyoyataja kule juu hayawezi, kwa sababu mfano unakipeleka kitu watu wanakikataa. Kwa hiyo hatuwezi kusonga. Mama atafanya juhudi zile, lakini hakuna political will kwa watendaji wake, hakiwezi kwenda. Unaona? Na kingine sasa kinachobeba pamoja na political will, kwa kuna good governance, uongozi bora ambao kwa sasa tunamshukuru Mungu tunao. Tunaona mawaziri wetu wanavyojishusha. Ukiangalia kina Abdallah Ulega kwenye upande wa mifugo kwa nini anajishusha, mpaka nimemwona kakaa kwenye viti na Wamasai wamejifunga shuka, wanajishusha chini kabisa, wote wanaonekana wako active. Kila waziri unayemwangalia, angalia Mama Ummy Mwalimu, kila kona anaenda huko, kila waziri unamuona. Angalia Mama Stergomena Tax, tumemwona juzi akiwa na wanafanya mazoezi na wanajeshi. Yaani kila mmoja kwa uongozi bora tunao, lakini hii political will hii ndio bado inahitaji msasa fulani. Na political willingness inakosekana kwa sababu gani? Kitu kimoja tu ambacho hakijafanyika, ambacho hii ni assignment ya taasisi 2 kwa 4. Mbili kwa upande wa Tanzania bara ni TASAC na Wizara ya Uchukuzi kufanya kitu kinachoitwa MDA, Maritime Domain Awareness. Hii Maritime Domain Awareness ifanywe from top to bottom. Baada ya September 11, 2001 ile ndio ilikuwa chanzo cha kuzaliwa mpaka zile ISPS tunayoita ile ISPS. Pakafanywa amendment kwenye SOLAS chapter 11 ya SOLAS ikazaliwa hiyo tunaita ISPS code, masuala ya security ya ports na za kwenye meli. Lakini 2004 President Bush aka kwenye hii MDA policy, yeye ndo alisign ile MDA nani statement, Maritime Domain Awareness ilianzia kwake. Ufaransa ilianzia kwa waziri mkuu wao, Spain ilianzia kwa waziri mkuu wao. Inaanzia juu ikishuka chini ni kutekeleza. Sasa huku kwetu kidogo kuna changamoto moja, mambo mengi yanaanzia chini. Sasa mpaka kuja kufika juu kwa watu wa maamuzi, huyu mtu wakati kama hana interest nalo anaweza lile jambo akaliulia pale pale na likaisha, lakini linapotokea juu ni maelekezo, kila mtu anatekeleza. Kwa hiyo sasa tunashauri tu kwamba hizo taasisi husika wafanye MDA, wafanye hiyo MDA kama semina kwa waheshimiwa wabunge na vipindi kwenye TV na watu wengine waweze kupata hiyo elimu, ili sasa kila mtu aweze kufahamu, kwa sababu mtu mwingine akisikia blue economy anajua ni baharini kuvua samaki peke yake, lakini kumbe kuna vitu vingi. Kwa leo kwa kweli darasa letu limekuwa ni refu sana, lakini huu ni ushauri tunaotoa kwa serikali yetu na wadau wengine wote, taasisi binafsi, ambaye ataona kuna kitu humu anaweza akaplay role katika hicho, au anaweza akashauri zaidi, naye anaweza akakizungumzia kwa mapana yake, kwa kila namna ambayo elimu yake itamruhusu. Kwa leo darasa letu la Safiri Salama na Merikebu lilikuwa na kionjo tofauti kidogo kwa ajili ya kushirikiana na serikali yetu ili tuweze kufikia malengo ambayo serikali yetu imetuandalia kuifikisha nchi katika uchumi wa bluu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Muendelee kufuatilia vipindi vyetu. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, ni matumaini yetu umefurahi sana na elimu yetu iliyotolewa na mtaalamu wetu Captain Cons. Ameweza kutoa vitu mbalimbali, amezungumzia hapo kama umeona professionalism na research and economic intelligence, amezungumzia vitu vingi sana na mengi tumejifunza sana. Ni matumaini yetu ndugu mtazamaji wetu umefurahi na umefurahi sana na umejifunza vitu vingi kuhusiana na masuala haya. Hivyo basi hatuna mengi kama Safiri Salama na Merikebu, tunasema usisahau kubonyeza like kama umependezwa na kipindi chetu, lakini sio tu hilo, kama unahitaji kupata mwenzo wa vipindi vyetu mara kwa mara, tunaomba ubonyeze subscribe na alama ya kengele. Ulikuwa na mimi Captain Josiah kutoka Jorem Trading Company.